Naomba kwanza niwashukuru Watanzania wote popote pale walipo, ndani ya nje ya nchi na nje ya nchi, diaspora na ambao wako katika ardhi ya nyumbani, kwa jinsi walivyotupa moyo, walivyotupa na kutuunga mkono kwa njia mbalimbali tangu kukamatwa hadi kutoka. Na kwa ukweli ni kwamba sisi hatuna uoga wa kukamatwa. Kwa upande mmoja, mimi nilikuwa nasikitika kwamba nyie mlikuwa mnahangaika kututoa. Nilitamani tuendelee kukaa ndani, kama kukaa kwetu ndani kutaisaidia taifa hili kupata rasilimali zake. Lakini kwa sababu mlikuwa na moyo wenu kibinadamu, ni lazima tuwashukuru sana kwa jitihada mlizokuwa mmefanya ili kuwa pamoja na kuwa karibu na sisi. Na hakika tungeendelea kuwa ndani, mungeendelea kuwa karibu na sisi katika hatua zote. Asanteni sana. Niwape pole na wenzangu, tumekuwa treated kila mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa wenyewe pia tupeane pole, lakini tupeane zaidi hongera kuliko pole. Naomba nitamke tu kwamba mimi sina wasiwasi. Kama uhaini huwa unafanywa kwa namna hiyo, basi tutaufanya mara nyingi sana mpaka mtachoka kutukamata. Kama uhaini unatupeleka kwenye adhabu ile ambayo iko kwenye vitabu vya sheria, kwa maana ya kifo, hakuna anayeogopa. Yesu Kristu aliuawa, mnajua, ambaye namfuata yeye ni Mungu na ni binadamu, kwa sababu na wenzake katika lugha ya wakati ule ile pia iliitwa ni uhaini. Kama ninayemwamini ndiye Mungu wangu alikufa, mimi ni nani? Kwani chukueni tupelekeni kule mnakotaka, kama ni kukata shingo kateni, kwa sababu na yeye aliuawa kwa kifo cha aibu, kutundikwa msalabani. Lakini Wakristo wanajua watu waliokufa wengi tu. Kuna mmoja ambaye huwa tunamtumia sana, yule binti ambaye alienda akacheza mbele ya baba yake akakata kiuno vizuri sana. Baba yake mfalme akafurahi sana. Baba askofu yuko hapa atanisaidia kama nakosea. Mfalme akataka kumfurahisha binti yake kwa kumpa zawadi, lakini mama yake akasema, omba kichwa cha Yohani Mbatizaji kwenye sahani, na akakatwa kichwa ikawekwa kwenye sahani, akapelekewa yule binti ili ampe mama yake kama zawadi. Kwa hatuogopi kifo, alimradi tunajua tunasimamia nini katika utumishi duniani. Hakuna kifo chenye heshima kama kufa kwa ajili ya kutetea nchi yako na kutetea rasilimali ya nchi yako. Na labda mkitufanyia hivyo kweli, siku moja tutatangazwa watakatifu. Kwa hiyo mimi nitashukuru nikifikishwa huko, ili labda siku moja kweli nitaitwa mtakatifu. Baada ya shukrani hizo na kutoa hiyo kauli ya jumla, mimi nimepewa jukumu la kuzungumzia jambo mahususi, katiba. Katiba mpya na katiba bora. Sio tu katiba, katiba mpya na katiba bora. Sasa ili nijenge msingi kwa muda mfupi sana, naomba niwapitishe kwenye maneno yafuatayo. Ninachosoma hapa, najua Watanzania wengi huwa hamtembei na katiba, lakini katiba siku hizi unayo, unaweza kutembea nayo mkononi mwako, iko kwenye simu zako tu. Na nayosoma hapa imetoka kwenye simu, na ninayosoma ni tafsiri ya Kiswahili kwa wale ambao hawafahamu, wakili hapa atanisaidia. Tafsiri inayotumika ya katiba sio ya Kiingereza, ni tafsiri ya Kiswahili.
Kwa hiyo ninasoma tafsiri ya Kiswahili, kama kutakuwa na makosa kati ya hii na ile ya vitabu sina hakika. Kuna kitu kinaanza katika utangulizi wa katiba, ile kitabu chetu ukifungua mwanzoni kabisa, mwanzo kabisa wa kitabu kile cha katiba, kimeandikwa utangulizi, misingi ya katiba. Na sababu kwa nini naanza na haya maelezo ya misingi ya katiba yanasomeka ifuatavyo: kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua, na naomba muunderline maneno, sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi, sio kuamua tu, tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Naomba mzingatie hayo maneno, misingi mikubwa ya nchi: uhuru, alafu mjiulize kama uhuru tunao. Haki, mjiulize kama haki tunayo. Udugu, mjiulize kama udugu unao, kama sio propaganda na unafiki wa Chama cha Mapinduzi. Na amani, alafu mjiulize kama amani tunayo. Na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linalowakilisha wananchi. Mjiulize kama tuna bunge lililochaguliwa leo. Uchaguzi wa 2020 mjiulize kama ulikuwa uchaguzi, na mjiulize kama uchaguzi wa 2019 ulikuwa ni uchaguzi. Lakini taarifa za mataifa yaliyoangalia uchaguzi yote ipo, ikiwa hata na taarifa za wale waangalizi wa ndani kama zinathibitisha hiki ambacho katiba yetu inasema, kama tulifanya uchaguzi wa wabunge. Ndio maana pale tunapozungumza kwamba hatuna bunge, ndicho tunachomaanisha. Tunaweza kuwa na makaratasi ya katiba, lakini hatuna katiba. Na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba haki zetu zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa, zinadumishwa na kulindwa, na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Mahakama. Kwa hiyo hapa imesema bunge, tumesema serikali, tumesema bunge na tumesema mahakama, nguzo zote tatu za dola. Inamaliza ifuatavyo: Kwa hiyo basi katiba hii imetungwa na Bunge Maalumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba muunderline hayo maneno. Na Bunge Maalum la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu inaendelea, kwa niaba ya wananchi, kwa madhumuni ya kujenga jamii kama hiyo, na pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya demokrasia na ujamaa. Sasa nimesoma haya kwa sababu Watanzania hawaelewi maana ya katiba. Serikali inaelekea haielewi maana ya katiba. Vyama vya siasa havielewi maana ya katiba. Wakizungumzia katiba wanazungumzia uchaguzi. Katiba ni zaidi ya uchaguzi.
Nimesikiliza juzi taasisi moja, najua wote mmeisikiliza, inazungumzia tume huru. Watu wanakufa, wewe unazungumza tume huru. Loliondo watu wanakufa, wanaondolewa kwenye ardhi yao. Kalilani kule Kigoma, sijui kama hata mnajua hilo eneo linaloitwa Kalilani, ni karibu na mbuga ya hifadhi ya taifa ya Muhale au Mahale. Wanafukuzwa, hawajui waende wapi. Watu wamegeuzwa kuwa ngedere katika nchi yao, lakini katiba inayozungumzwa ndio hiyo inayozungumzwa. Ndio maana nimeamua kuanza na lugha hiyo. Tofauti ya sisi Sauti ya Watanzania, tunataka katiba inayozingatia haya maneno yaliyoko katika utangulizi wa katiba yetu ya leo. Sasa baada ya kusema utangulizi huo, nini kinatokea? Kinachotokea katika nchi yetu ni kichekesho. Wananchi waliomba muda mrefu, kuanzia miaka ya 90 wanadai katiba ya wananchi. Hapa wanasema kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo kumbe sio wananchi waliotunga hii. Kwa wale wanaojua historia ya utungaji wa katiba ya leo wanajua waliotunga ni mheshimiwa sana baba yetu Thabit Kombo, mwenyekiti wa tume, na baba yetu Pius Msekwa aliyekuwa katibu wa hiyo kamati ya watu 20. Kamati iliyopewa kazi ya kuandika katiba ya Chama cha Mapinduzi mwaka 77. Wakakaa chini wakaandika katiba ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi karidhika. Rais wa nchi kwa kuwa ni mwenyekiti wa chama akaridhika. Haya basi na tuandikieni na ya nchi sasa. Kwa hiyo iliandikwa kama appendix. Kwa wale wenye appendix ambao walifanyia operation ya appendix kama mimi wanajua maana ya appendix. Lakini appendix ni kitu fulani kinaning'inia tu, sio kitu cha muhimu. Appendix ya mwili wa binadamu inaweza kuwa ni muhimu kuliko hizi zingine. Kwa hiyo katiba yetu iliandikwa kama appendix ya Chama cha Mapinduzi, wakati huo tukiwa kwenye chama kimoja. Wakati huo tukitoka kwenye marekebisho ya katiba, wakili nikikosea utanisaidia, ya mwaka 75 ambayo ilitoa kitu kinaitwa party supremacy kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Hizi bendera mnazoziona leo zinabebwa na wabunge, wakati huo ndio zilikuwa zinapepea kwenye magari ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Kwa hiyo wananchi hawajawahi kupewa nafasi. Wananchi hawajawahi kutengeneza katiba ya kwao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wametuambia, na mimi sitaipinga sana kwa sababu ukiwa mwanasheria mzuri huna sababu ya kupinga kitu kikifanyika na kikahalalishwa. Katiba hii ambayo ilitengenezwa watu 20, katiba hii iliyotengenezwa haikutengenezwa kama ilivyoandikwa na bunge maalum. Ni bunge la kawaida lile la CCM lilijigeuza likajigeuza kuwa bunge maalum. Wakili nakosea?
Sahihi, sahihi kabisa.
Bunge lile lilijigeuza kwa maana ya kwamba wana CCM wale walijigeuza wakawa bunge maalum. Watanzania wote sio CCM. Mwaka 77 tafuta kwenye record CCM ni wangapi? Kama leo wanasema wako 12 milioni, wakati ule ulikuwa ngapi? Wana uhalali gani wa kuclaim kwamba wao walikuwa na uhalali wa kuwakilisha Watanzania kuwatengenezea katiba? Na mimi siku zote nimesema katiba ni mkataba, katika lugha rahisi, baina ya watawala na wanaotawaliwa. Na mara nyingi nimewauliza, ni lini mwajiriwa anaondoka, anaandaa mkataba wake, anatafuta kazi ya kuwa mwalimu, anataka kuwa daktari, anataka kuwa mtendaji wa kata, anaandaa barua yake, anampelekea mwajiri, anamwambia mkataba wangu ni huu hapa, ni ajiri kwa mkataba huu.
Hicho ndicho tunachofanyiwa na CCM. Serikali tunaiajiri sisi, ndio maana ya kura. Rais tunamwajiri sisi, ndio maana ya kura. Lakini hapa kilichofanyika ni kama ye rais anatengeneza mkataba alafu anasema niajiri mimi, asubuhi nitaingia ofisini saa 1:30, ameandika yeye. Nitatoka saa 10 jioni, ameandika yeye. Nitajilipa milioni 10, ameandika yeye. Yaani anayeajiriwa ndiye anaandika mkataba. Huo sio mkataba wa wananchi. Hiyo sio katiba ya wananchi. La tatu, katiba hii kwa record iliyoko bungeni, na mnaweza kwenda mkapekua Hansard, ilijadiliwa kwa saa 2 tu. Yaani uhai wa taifa zima, maslahi ya sisi wa Tanzania wote yanajadiliwa kwa saa 2 tu. Kama sikusei, waliojadili ule mswada bungeni, wale wabunge walioongea hawafiki hata, nadhani walikuwa 8 au 9 kama sijakosea. Unatengenezaje katiba ya wananchi? Sasa la tatu tunalichukua leo kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona mchezo huu uliofanyika 77 unajirudia tena tena kwa namna mbaya zaidi. Kumbukeni hatua ya kwanza, Rais aliunda kamati fulani, sijui aliipa jina gani. Wamekaa muda wa miezi 10 wanafanya maandalizi. Miezi 10 walikuwa wanajitolea, walikuwa wametoa zawadi au walikuwa wanalipwa? Walilipwa watu zaidi ya 60. Kwa hiyo ni mabilioni ya hela kwa miezi 10, na kila moja wa wale wakubwa zaidi walikuwa na magari ya air condition. Ubadhirifu, wizi. Tukiyasema hapa haya alafu tuambie kwamba ni wahaini. Ndio, tuko tayari kuitwa wahaini kama kuita kwamba walituibia kwa kula fedha bila kutufikisha mahali. Yale maandishi yalitupeleka popote. Tume ya Warioba iliundwa, kwa kuwa iliundwa kisheria, imetungiwa sheria bungeni, imekaa miezi yake iliyokaa, lakini ikatuletea kazi iliyokamilika na juzuu zaidi ya 10. Ile ya profesa nani? Anaitwa nani yule profesa wa chuo kikuu? Mkandala. Kuna chochote ambacho Watanzania, kuna maneno tu ambayo yameokotezwa kwenye taarifa ya kwa waliosoma. Mimi nasema imeokoteza kwenye taarifa za Warioba na wengine mbalimbali ambao walikuwa wameandikia katiba. Lakini mabilioni yameondoka. Watanzania wanaishi kwa njaa, Watanzania hawapati dawa hospitali, lakini kamati fulani tu iliyoteuliwa bila kufuata utaratibu imeondoka na mabilioni. Hospitali watu wanakufa. Hatuwezi kuwa kama kweli sisi ni watu ambao tunakerwa na tunapenda taifa letu, hatuwezi kukubali na kuidhinisha mambo hayo. Hakuishia pale, akatokea akakabidhi kitu kingine kwa mtu anayeitwa Mtungi, kwa kukaa tu sebuleni pale, sebuleni kwake, sijui ni sebule ya nyumbani, sijui ilikuwa ofisini, tunaona picha tu sisi, ambapo kulikuwa na Mtungi, kukawepo na Waziri Ndumbaro, kukawepo na Waziri Jenista Mhagama wa sera. Mchakato wa katiba uanze. Ni nchi gani duniani inaanza hivyo? Katiba zinaanzishwa kwa kutengeneza mswada wa sheria. Katiba hazianzi kwa hiari mdomo tu wa rais. Haizuru basi ameanza rais. Kama rais ameanzisha kwa mdomo wake, basi kuna instrument ambayo inatoa power. Kuna decree yoyote ya rais umeiona? Nchi yetu inaondoshwa, inaongozwa kishamba. Hatuwezi kuendelea kukubali kitu cha namna hiyo. Tanzania ni nchi yenye heshima. Tanzania ilikuwa ya kwanza Afrika nzima, Afrika, na nimehudhuria mikutano mingi ya kimataifa. Afrika hakuna anayefungua mdomo kabla hajasikia kauli ya Tanzania. Leo iko hiyo.
Sababu ya tatu, tumepelekwa hivyo. Baada ya hatua hiyo, nini kimefuata? Sasa katikati pale Mutungi akasema ataita vyama vya siasa, ataita vyama vya wafanyakazi, vyama vya wavuvi, vyama ili aandae mchakato. Tukapiga kelele na wapongeza Watanzania wote mliopiga kelele, lile jambo lilikufa. Kama ni mimba imekuwa abortion kabla hata ya miezi mitatu. Nashukuru kwa hilo limekufa. Wanakuja kwa mlango wa nyuma, wanasema sasa itatengenezwa katiba, lakini kabla ya kutengeneza katiba, miezi mitatu, miaka mitatu ya shule kwa Watanzania wote, kwa sababu 50% ya Watanzania hawajui katiba. Na waulizeni, hivi wanatuona tuna akili au tumegeuzwa kuwa nyani? So, ni nyani tu, hajui nini kinafanyika, nyani hana kumbukumbu, tumegeuzwa hivyo. Niwaulize, kama Mwalimu Nyerere na wenzake wakati ule ingekuwa wanaangalia ni watu wangapi wanajua katiba, leo tungekuwa na uhuru? Kama kigezo cha kupata uhuru, kigezo cha kupanga kuongoza nchi yako vizuri ni watu kujua katiba, uhuru ungetolewa? Natambua kulikuwa na Mangi moja alienda UN akasema Tanzania bado. Hao ndio hao kina Dumbaru, hao ndio hao kina Samia. Nadhani yule Mangi mnamjua ambaye alienda UN akasema muda wa uhuru bado. Iko kwenye historia, mimi situngi. Tena yuko hapa anatokea kwa Mbatia, anamjua. Sijui kama yuko mpaka leo. Alishafariki. Tunajua. Sasa hii ni kutuchezea. Lakini ya pili, unafikiri ni kwa sababu tu kweli wana nia kutoa elimu? Mimi tafsiri yangu ya haraka, wanataka kutupiga bilioni 9 zile, wanaenda kujenga majumba yao. Kwa sababu already toka mwaka jana kwa kutumia tume ya kurekebisha sheria walishazunguka kwenye halmashauri kadhaa. Sikumbuki jumla yote ni ngapi, mimi nimefikia hatua chache tu. Najua angalau mimi najua kama 7 ambazo walienda. Wakasema, wakatoa semina za namna hiyo za kibaguzi. Unajenga katiba wakati unabagua watu. Katiba gani sasa hiyo? Kwa hiyo ndugu zangu, hizo ni sababu ambazo zimetufanya tuunganishe hii hoja kubwa ya iga na katiba mpya, kwa sababu tunaona wenzetu ambao wanapaswa kupigia swala hilo, wao wametazama upande wao. Sisi tumeona tutazame upande wa wananchi. Kwa nini tunatazama upande wa wananchi? Nimeeleza hapo mwanzo habari hiyo ya Ngorongoro, habari ya Kalilani, habari ya Mbeya kule Mbarali. Wananchi wanaondolewa kwenye ardhi zao na wakati mwingine wanakufa kama mbu kwa sababu hakuna chombo cha kuwalinda. Katiba hapa ilisema amani, ilisema ustawi wa watu wake. Kwa kuwa katiba mbovu, hakuna tena kinachomlinda Mtanzania. Serikali haimlindi Mtanzania, mahakama haimlindi Mtanzania, bunge limegeuka sehemu ya serikali. Na mlishuhudia wakati wa Iga, spika ndiye anachukua sehemu ya serikali badala ya kusimama upande wa wananchi. Sisi tumesema tutasimama upande wa wananchi, hatutangoja vyama vya siasa, tutafanya kazi na vile vyama ambavyo vinataka wananchi wapate haki yao kupitia katiba mpya. La pili, katiba ndio inayolinda rasilimali zote za nchi. Inatulinda sisi, inaangalia uhusiano wetu sisi na watawala wetu, lakini inalinda rasilimali zote za nchi hii. Tumeshaona kwenye Iga bahari imeuzwa, bandari imeuzwa. Tumeambiwa na misitu yetu, hatujaiona kwa macho na tunataka tuione kama alivyosema Mwabukusi hapa. Tumeambiwa na misitu yetu imeshagawanywa. Tunaambiwa kuna hekta sijui milioni ngapi imeshagawanywa. Tunaambiwa kuna mtu anakuja kutufundisha namna ya kukuza miti.
Yaani Watanzania wa nchi ambayo ni misitu kila mahali, hata kama ni vichaka vichaka, lakini tunakuja leo na Mwarabu, na naomba radhi natumia neno Mwarabu kwa sababu sina njia nyingine ya kumdefine. Kama kuna mtu ana kabila lingine la Mwarabu aniambie. Leo tunakuja leo tupandiwe misitu na mtu ambaye nchini kwake ni jangwa tupu. Kama angekuwa mtaalamu si angeotesha miti kila mahali. Lakini sijaiona. Nimetembelea Dubai, nimetembelea nchi zote za Kiarabu pale, sijaona miti kwao. Labda hii sasa ambayo tunaambiwa wana emulate Ngorongoro na hifadhi ya Loliondo ambayo imetokea kwetu. Katiba ndiyo inayotoa tafsiri ya mali za taifa na zinalindwa vipi. Lakini kumbuka katika katiba hii, japo kweli hizo haki mbalimbali tumepewa, ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 zinatoa haki. Wakili yuko hapa. Ibara hizo zinatoa haki, lakini wanasema hizi haki hazitadaiwa mahakamani. Na sio hizo haki tu, ibara ya 7 ambayo inafuatwa na ibara ya 8 ambayo ndio tunapokwenda kwenye mataifa tunajiweka kifua mbele kwamba taifa letu kweli ni taifa la haki, taifa linajali watu wake, kwa sababu inasema Watanzania serikali itapata mamlaka yake kwa wananchi. Nyie mmeshawahi kuona kwamba mahali popote serikali inapofanya kazi imewauliza? Mamlaka yote imenyang'anywa wakati wa uchaguzi. Unaongea na rais kama tunavyoongea, tunaambia ni wahaini, wananchi wanahamishwa, rasilimali zote zinagawanywa kama rais na serikali wanavyotaka, na wakafanya kuwa za siri. Na juzi bungeni wakataka maamuzi hayo ndio yafichwe kabisa, sasa yafanyike ndani ya cabinet, baraza la mawaziri. Sisi tumesema sasa, pamoja na iga, katiba ni ajenda yetu kuu ya pili. Na katika muda tuliotoa tunamwambia rais, tunajua hatuwezi kupata katiba katika siku 30. Haitawezekana, na hatutaki sisi.
Kwenda kuandaa mchakato wa katiba mpya. Tunataka mama.